Niseme tu Mungu akubariki sana kwa kunifuatilia katika channel zangu za Facebook na YouTube, na wakati mwingine watu wanasambaza kwenye Twitter na sehemu mbalimbali huko Instagram. Naitwa Bishop Mpemba. Nataka nisome kitabu kile cha Zaburi, na kabla sijasoma nataka katika hii clip nijaribu kuzungumza nini kilitokea niliposikia ninatafutwa na polisi na kwamba tayari jeshi la polisi limeshatoa hati ya kukamatwa kwangu, arrest warrant. Nini kilitokea baada ya kusikia kwamba ninatafutwa na polisi? Sasa nitakachozungumza leo kitawatia aibu watu wengi, na nianze kuomba radhi kwa sababu nitakwenda kutaja majina ambayo nisingependa kuyataja, lakini kwa sababu ya kusaidia uhakika wa kile ambacho unasema nitakwenda kutaja majina. Kuna wengine nitawataja kwa sababu walifanya kazi njema, lakini kuna wengine nitawataja kwa sababu ya umbea wao. Nimegundua hata kwenye jeshi la polisi kuna wambea. Nimegundua baadhi ya vijana waliotumwa Mwanza kule wanaitwa usalama wa taifa ni wambea. Kwa hiyo kuna wambea wa jinsi hiyo, kuna wambea wengi. Nimegundua baadhi ya wanasiasa na wenyewe ni wambea. Haya maneno ni mazito kuyatamka, lakini naomba univumilie na unisikilize, kwa sababu najua ninavyoanzia, najua nitakapomaliza. Lakini kabla sijaendelea mbele, nataka nisome andiko la neno la Mungu hapa, kitabu cha Zaburi. Kama kawaida napata inspiration kwenye kile ambacho Biblia inasema. Nitasoma Zaburi 31 mstari ule wa 18. Maandiko matakatifu yanasema, midomo ya uongo na iwe bubu, midomo ya uongo na iwe bubu, imneneayo mwenye haki maneno ya kiburi, anasema kwa majivuno na dharau. Midomo ya uongo na iwe bubu, imneneayo mwenye haki maneno ya kiburi kwa majivuno na dharau. Mara nyingi wenye haki wanakutana vita vingi sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu dunia hii inakaliwa na muovu ambaye amekwisha kuathiri au amekwisha kuwateka watu wengi, na watu wengi wamejiunga katika uovu huo. Na kwa hiyo watu wengi katika dunia hii ni waovu. Na kwa hiyo unakuta wenye haki ambao ni wachache wanakutana na mipambano mikubwa sana. Ukiwa mwenye haki katika ofisi yako inakuwa shida sana. Unapokataa mambo ya hovyo, mambo ya dhuluma, mambo ya ufisadi, ukiwa katika ofisi, wale wanaopenda hayo mambo watakuchukia na wanaweza wakatunga mambo ukafukuzwa kazi au ukahamishwa ili wao waendelee na ufisadi na uovu wao. Kwa hiyo unakuta wenye haki wengi sana wanapita katika shida. Na kwenda kusema, unashangaa kwa nini polisi wasizungumze hivyo. Unashangaa kwa nini usalama wa taifa wasiseme hivyo kama kweli wana haki. Swali, nini nilifanya baada ya kusikia natafutwa na polisi? Baada ya kuwa nimepata taarifa nikiwa Mwanza pale, nimetafutwa mara mbili. Naanza na hii ya kwanza. Nilifanya kitu gani? Nilifanya kitu gani baada ya kusikia polisi wananitafuta na kwamba hati ya kukamatwa kwangu imeshaandikwa? Nikasema hawa polisi inawezekana wenyewe wamedanganywa vile vile kama walivyodanganywa zamani TRA na baadaye wakadanganywa TAKUKURU, kwa sababu na wao nina mambo yao ya kuzungumza. Utashangaa, ni habari ambazo nikisema utashangaa kuona wanawezaje kufanya hivyo kama kweli hawa watu wanafanya katika weledi. Kama hawa watu ni professional katika shughuli zao, wanawezaje kufanya hivyo? Kama kweli polisi ni professional, wanawezaje kufanya hivyo? Sasa unisikie vizuri, kwa sababu ni kitu kigumu sana hiki, lakini kina ukweli wake. Niliposikia natafutwa na polisi, kitu cha kwanza ambacho nilifanya nikasema lazima sasa tena nitafute jinsi ya kumuona waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Wakati huo waziri, hiyo ni 2013, wakati huo waziri wa Home Affairs alikuwa ni Dr. Emmanuel Nchimbi. Simjui, sijawahi kukutana naye, sina mahusiano, sina ndugu anayemjua, sina. Lakini nikakumbuka kwamba kuna ndugu mmoja mneki yuko Mwanza, ananifahamu. Ananifahamu vizuri sana. Ananifahamu vizuri. Anaitwa Mzee Gachuma. Mzee Gachuma.
Sasa twende pamoja, twende polepole. Nachotaka ni kuwafikisha watu waongo ili wawe bubu, na moja ya njia ya kumfanya muongo kuwa bubu ni kuleta ukweli. Sasa na ninafundisha katika mafundisho yangu ya kwamba uongo uliosemwa kwa muda mrefu haubadiliki kuwa ukweli. Unisikilize. Uongo uliosemwa kwa muda mrefu haubadiliki kuwa ukweli, wala uongo ulioshabikiwa na mapolisi na usalama wa taifa kwa muda mrefu haubadiliki kuwa ukweli, au uongo ulioshadadiwa na mkuu wa mkoa wa Mwanza haubadiliki kuwa ukweli. Uongo unabakia ni uongo mpaka pale kweli itakapokuja. Sasa nataka nikuletee kweli sasa. Nikuletee kweli ambayo hii naisema leo ikiwa ni baada ya miaka 7 na miezi 6, baada ya kusikia watu wanaongea uongo, wanaendeleza tu mpaka wanahalalisha uongo. Biblia inasema aliyeamini hatafanya haraka. Aliyeamini, ukiamini na hasa ukimjua Mungu wako. Biblia inasema wanaomjua Mungu wao watakuwa hodari na kufanya mambo makuu. Niko katika nchi ya kigeni lakini ninaishi tena, naishi vizuri. Kwa sababu gani? Nilichagua kumwamini Mungu. Glory, glory, glory. Okay. Nikasema namjua mneki anaitwa Mzee Gachuma. Nikamtafuta Mzee Gachuma ili aniconnect sasa na waziri wa Home Affairs Dr. Nchimbi. Sasa hao wote naozungumza wako hai. Unisikie? Wote wako hai. Dr. Nchimbi yupo hai. Mzee Gachuma yuko hai. Na hivi ninavyozungumza yuko kwenye shughuli kubwa sana ya mambo ya kampeni, anaratibu mambo ya kampeni. Nafahamu, nafanya remoting kutokea mbali. Sasa wako hai hawa, wanafanya shughuli yao nzuri wote, wazuri kabisa hawa. Gachuma akanambia sawa, fika ofisini. Nikaenda ofisini kwake, akaongea na mheshimiwa kwenye simu, nikasikia wanaongea, lakini nikasikia kasauti. Ah, huyo nani? Bishop Mpemba huyo. Yuko kwenye arrest warrant huyo. Akamwambia ni kweli, lakini simsikie na yeye. Nasema okay, sawa. Hiyo ilikuwa ni siku ya Jumanne. Na hapo ni karibu saa 10:30 jioni. Mheshimiwa Dar es Salaam Dr. Emmanuel Nchimbi akasema aje kesho saa 2 asubuhi ofisini kwangu. Nataka nimsikilize. Moja kwa moja hapo nikampigia simu travel agent wangu alikuwa World Link kipindi hicho, nikapata tiketi saa 2 usiku, nimeruka kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam. Wakati niko airport Mwanza, nikampigia mtumishi wa Mungu ambaye sasa hivi anagombea ubunge. Nasikia Dr. Josephat Gwajima wa Ufufuo na Uzima. Nikamwambia ninaomba mtumishi wa Mungu kesho saa 2 asubuhi nisindikize kwenda kwa Mheshimiwa Dr. Nchimbi. Pakawa na askofu mwingine kutoka Shinyanga anaitwa Askofu Mombek. Na yeye yuko Dar es Salaam. Nikamwambia subiri usiondoke. Alikuwa anataka kurudi Shinyanga. Nikamwambia subiri usiondoke, nataka tuende sehemu kesho kwenda kumwona waziri. Asubuhi tumeamka watu watatu, mimi, Dr. Josephat Gwajima na huyu Bishop Mombeki wa Shinyanga. Tumefika ofisi ya waziri wa Home Affairs mwenye dhamana ya jeshi la polisi lenye mamlaka ya kumkamata mtu. Nikasema kama mimi ni gaidi, kama mimi ni haini, vyovyote. Nikasema naenda. Biblia inasema hivi, Biblia inasema wasio haki hukimbia wakati hakuna mtu anayewafuatilia, lakini mwenye haki ni jasiri kama simba. Nikasema kama wananikamata wakanikamatia kule kule. Saa 2 asubuhi tumefika pale mapema 1:30, kufika saa 2 hivi kasoro dakika ngapi, Dr. Nchimbi ameingia ofisini kama kawaida, amewahi. Inaonekana ni kiongozi anajua timing ofisini kwake, amefika mapema. Baadaye ametupita hapo, tumemsalimia, akapanda gorofani huko, baadaye ameteremka chini, amekuja na mwanasheria wa Home Affairs. Najaribu kuelezea nini nilifanya baada ya kusikia natafutwa na jeshi la polisi. Nikasema nikamuone huyo mwenye dhamana ya jeshi la polisi anayemwakilisha rais wa nchi. Wewe ufahamu kwamba waziri anamwakilisha president? Unafahamu hiyo? Mimi nikaenda. Sasa kama ninakamatwa, sinakamatiwa sasa nimejipeleka mwenyewe. Umesikia nilichozungumza? Mapolisi mnisikilize. Wewe mkuu wa mkoa wa Mwanza unisikilize. Wewe umedanganywa. Na aliyekudanganya na aliyekutapeli ni huyu ambaye alikuwa RCO zamani hapo Mwanza, anaitwa Mutashi. Ndio ana maneno ya umbea. Hiki ninachokizungumza sasa hivi hata yeye atashangaa kwamba kumbe alifanya hivi. Sasa unisikilize. Na huyu mzee Gachuma si yuko Mwanza?
Hayo nayasema kama ninadanganya, si yuko Mwanza? Si yuko Mwanza? Si mnamuuliza tu mara moja hapo. Dr. Nchimbi si bado yupo? Nasikia nafikiri ni balozi yuko Brazil au wapi, si yuko hai? Haya nayasema jamani, sasa si myafuatilie ili mjue kama ni kweli. Alafu tujue nani ni mkweli, nani ni muongo, nani kasimama katika haki. Kikao kimeanza, maaskofu watatu, waziri mmoja na mwanasheria mmoja. Nilivyoanza kujieleza kama dakika 1.5 2, waziri akanisimamisha. Akaniambia, Bishop, mbona unachoniambia ni tofauti kabisa na kile ambacho mimi nimeambiwa? Nikajua jamaa walinisagazaga na kuniponda ponda ili watimize ajenda zao za hovyo. Na hawa ni viongozi wa serikali, akiwemo wakati huo mkuu wa mkoa wa zamani wa Mwanza huko, na huyu nani huyu anajiitwa huyu alikuwa RCO, huyu Mutash, kwa sababu yeye ndio mbea mwenyewe. Sasa usikia, naomba unisikilize kile ambacho nilifanya. Tumeongea maswali kwa majibu, majibu kwa maswali, maswali kwa majibu, nikajieleza, nikajieleza, nikajieleza. Dokta akanisikiliza, akauona ukweli. Sasa fikiria unatafutwa na serikali alafu unajipeleka mwenyewe. Kama hayo mabaya yote ambayo umetungiwa ni ya kweli, utaenda? Kwanza ukishapata habari unatafutwa, si unakimbia? Nikaenda kwa waziri baada ya maongezi ya muda mrefu. Ndugu zangu, Bishop Dr. Gwajima yuko hai. Muulizeni. Bishop Mombe alipata matatizo, nafikiri atakuwa iko katika sheria. Lakini Bishop Gwajima yupo. Waziri wa Home Affairs wa kipindi hicho yupo. Baada ya kunisikiliza kwa muda mrefu na maswali na majibu, waziri akamgeukia mwanasheria akamwambia, ondoa jina lake kwenye arrest warrant. Nimeongea ukweli na ndio kawaida yangu. Mimi sibadilishagi maneno. Mimi huwa sizungushi hata siku moja. Kuna siku nitazungumza uzembe wa TAKUKURU Mwanza walivyonifanyia, na mpaka leo wameshindwa kutoa majibu kwa sababu waliamini umbea, wanafanyia kazi umbea, wasijue kwamba katika hii jamii ya maaskofu hawa wengi ni wambea, na ni kwa sababu ya wivu wao hawapendi watu wengine kuweza kufanikiwa. So ataki zinakuwa nyingi. Kwa nini Yesu alimvamia Mafarisayo? Ni kwa sababu walimuona anafanya, watu wengi wanamfuata, wakamuonea wivu. Maandiko yanasema walimtoa kwa husuda. Ungetarajia viongozi wa Kikristo wanaojua Biblia wangekuwa na spiritual insight ya tofauti kabisa ya kuwasaidia ku reach conclusions katika judgment zao, lakini wana majina ya Kikristo lakini wamekufa. Sasa unisikilize hapo, unisikilize. Waziri akasema ondoa jina lake. Mwanasheria akakubali, tukabadilishana namba za simu na kila kitu. Nikaondoka nikijua kesi imekwisha. Nini nilifanya baada ya kusikia natafutwa? Nilikwenda kwa mheshimiwa waziri mwenye dhamana ya Wizara ya Mambo ya Ndani ambaye ana control jeshi la polisi na majeshi mengine ikiwa ni magereza na mazima moto na hivyo na hivyo na immigration wote, ili nikajieleze, na nikajieleza. Wewe unafikiria kwa nini sikukimbia? Ni kwa sababu kinachozungumzwa chote ambacho kilikuwa kinasemwa ni cha umbea, ni cha umbea. Klipu hii nataka niishie hapo. Klipu itakayofuatia, Mungu akinisaidia, nitakutajia baadhi ya maaskofu na mashehe wa Mbeya ambao walimdanganya Mheshimiwa Ndikilo, Engineer Ndikilo, ambaye alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Mwanza kipindi hicho, na yeye akareact akafanya alivyofanya na wakapanga mambo. Na nitakuonyesha umbea, unasikia, wa hiyo kamati ilikuwepo ya ulinzi katika mkoa, kwa sababu kuna kitu ambacho nilifanya baada ya kuwa nimeondoka nchini. Sasa nasikia nimeondoka nchini na baadaye nikasikia sasa natafutwa tena, natafutwa tena kwenye magazeti, na katika clip inayofuatia nitakutolea magazeti ambayo picha yangu inaonekana. Lakini nini nilifanya nilipokuwa nikitafuta na jeshi la polisi baada ya kusikia kwamba nimeandikwa katika arrest warrant, ni kwamba nilienda katika ofisi ya waziri mwenye dhamana ya Home Affairs nikajieleza, akanielewa, akaniachilia.
Waziri akiniachilia maana yake rais ameniachilia. Mnanitafuta tena kwa sababu gani kama sio hila, uzandiki na uovu katika maisha yenu? Bishop Mpemba hapa. Barikiwa.